Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila! Napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Yes, ebana, siku ya Oktoba 24, siku ya Jumamosi, mgogoro uliibuka mara baada ya ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kuonekana akitembelea maduka ya GSM kwa ajili ya kutangaza bidhaa mbalimbali katika tangazo maalum ambalo aliweza kulitoa. Kama hukupata fursa ya kulishuhudia tangazo hilo, hebu tulitizame hapa, alafu kisha tutakuja kuchambua kile ambacho kiliweza kutokea katika tangazo hilo na mara baada ya kulipost na reaction yake imekuwaje. Hili hapa ndio tangazo la Haji Sunday Manara akizinadi vyema kabisa bidhaa za GSM.
Naitwa Haji Manara, msemaji wa mabingwa wa Tanzania. You know me, eh? Leo nimeingia mahali ambapo kila mtu anatakiwa aje, kila Mtanzania, kila mtu anaoishi Dar es Salaam. Yes, ni GSM Home, mahali ambapo kila furniture unaoitaka unaipata, kuanzia makochi makubwa kama haya, yako makochi ya kila aina, kuna dining tables, coffee tables, vitanda, makabati, dressing tables, lakini pia kuna na mazulia ya kisasa kabisa. Kuna big sale offer kubwa haijapata kutokea. Mimi nakaribia kuoa hivi karibuni, shopping yangu ya furniture zangu nimefanyia hapa. Tanzania mwenzangu, ingia hapa upate kupata vitu ambavyo kwako utakuwa ukirudi unapata faraja ya moyo. Thanks.
Yes, hilo ndo tangazo ambalo Haji Sunday Manara aliweza kulipost katika kurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook la kutangaza bidhaa za GSM. Kama inavyofahamika, GSM ni wadhamini wakuu kabisa na wapo kwenye transformation ya kuelekea kuwa wamiliki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao ni wapinzani wa jadi wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Manara kufanya tangazo la GSM imeonekana kwa baadhi ya mashabiki kutofurahia kitendo hicho, kwani wao ni watani zao wa jadi, ni wapinzani wao wakuu kibiashara kwa maana ya GSM pamoja na Mohamed Dewji kupitia makampuni yake ni wapinzani wa jadi kwenye biashara ya mpira. Kwa hiyo mashabiki wengi wameona haijapendeza kwa Manara kufanya tangazo la wapinzani wao wa jadi kwa watu ambao pengine wanashindana nao kibiashara. Sasa ukitizama kiuhalisia jambo hili likoje na kwa nini watu wengi, mashabiki wengi wamejudge kwa upande huo? Ukitizama haikatazwi kuwa na mahusiano mazuri kibiashara ama kuwa na mahusiano mazuri baina ya GSM pamoja na upande wa klabu ya soka ya Simba ama Yanga pamoja na Simba. Inaaminika na inawezekana Mohamed Dewji, Gharib Said Mohamed ambaye ndo GSM, Saida Salim Bakhresa wanazungumza, wana ukaribu na ni marafiki, lakini ni undercover, haionekani kwa mashabiki wengi wa soka kwa sababu wanataka kumaintain ule ushindani ambao upo katika biashara zao ambazo zinaendeshwa katika hii nchi ya Tanzania. Leo tunazungumzia Mohamed Dewji anazindua biashara zake, ana Mo Cola, ana Mo Chungwa, anapaka Mo Ukwaju ambazo zinashindana na bidhaa za Said Salim Bakhresa ambaye yeye ana Azam Ukwaju, ana Azam Cola, ana Azam nyingine ambazo zinashindana kwenye market. Kwa hiyo Manara anapokuwa anazitangaza bidhaa za Azam kupitia brand ambayo ameajiriwa nayo, ina maana basically anazishusha brand za kule ambapo ameajiriwa napo, napazungumzia Simba Sports Club. Leo Manara amepata umaarufu mkubwa kwa sababu ni afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, na hata uliposikia kwenye video yake ya mwanzo, video hiyo ya tangazo la GSM akijinadi, amesema anaitwa Haji Manara, ni afisa habari wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba ndio inampa title kwa ajili ya kuweza kuwa na umaarufu ambao wanao hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo pengine Simba inatakiwa inufaike zaidi kuliko mtu mwingine yeyote ambaye anashughulika kwa namna moja ama nyingine na Haji Sunday Manara. Sasa swali langu mimi Ni endapo Simba Sports Club wananufaika na matangazo kama haya ambayo Manara anaweza kuyafanya. Moja, matangazo ya GSM kama alivyoweza kutangaza kwenye tangazo hilo la kuita watu waje kufanya manunuzi katika GSM Mall ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Je, Simba Sports Club watanufaika na nini kutokana na hicho ambacho mfanyakazi wao Haji Sunday Manara ameweza kukitangaza? Lakini pia zile products ambazo anazitangaza za Azam. Je, Simba Sports Club watanufaika vipi kutokana na product hizo? Kwa sababu as so far Manara ni mfanyakazi wa klabu ya soka ya Simba na ananufaika kwa namna moja ama nyingine na vitu ambavyo vinapatikana ndani ya Simba, ikiwemo yeye kulipwa mshahara kutokana na uwekezaji ambao umefanywa na Mohamed Dewji. Kwa hiyo inaleta controversy endapo anatangaza product za kampuni nyingine ambazo ni shindani kwa upande wa zile ambazo zinaisponsor na zinaiendesha klabu ya soka ya Simba, ili hali huku hawatakiwi, hawapati manufaa yoyote. Sijui kama upande wa Simba, sifahamu, sina uhakika kama upande wa Simba kuna asilimia yoyote ambayo anapata kwa Manara kutokana na mapato ambayo anayapata nje ya kuzitangaza bidhaa hizo ambazo Manara amekuwa akizitangaza. Kwa hiyo ndo mgogoro hapo unaonekana hivyo, na mashabiki wengi walikuwa wanachukulia ni kitu poa tu Manara kutangaza bidhaa za Azam, kwani Azam ana noma, Azam ana sponsor ligi yetu, Azam anaonesha mechi za Simba, ni kitu ambacho akina noma tu kwa upande wa Manara kuweza kutangaza hivyo. Lakini alivyotangaza video hii mambo ya GSM, watu wengi sasa wamekuja juu na kuona inawezekanaje, tulishawahi kuona wapi mchezaji wa timu moja akatangaza timu nyingine bidhaa nyingine, ama tumeshawahi kuona wapi kwenye mambo kama haya hata afisa habari labda wa Yanga labda akatangaza bidhaa za timu nyingine na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inaonekana kidogo kuleta upande wa controversy na vitu vingine kama hivyo kwa baadhi ya mashabiki wa mabingwa wa nchi hapa nchini Tanzania, na wazungumzia Simba Sports Club. Kwa hiyo as so far ni mtazamo tu wa baadhi ya watu, lakini pia inaweza ika fumes zile tetesi kwamba huenda mkataba wa Manara ukiisha kuna jambo ambalo litatokea, ikiwemo kuwa expelled kwenye nafasi hiyo ambayo yuko nayo, na tumeshuhudia baadhi ya alama zikionekana japo haijatimia alama moja ambazo zimekuwa zikielezwa kwamba huenda Manara akapumzishwa pale ambapo mkataba wake utakuwa umemalizika, na pengine anajaribu kutafuta nafasi za kujishika na kuwa brand ambassador kwenye sehemu mbalimbali ambazo anakuwa anapata ili aweze kuendelea na mambo yake pale ambapo nafasi yake ndani ya kikosi cha mabingwa wa nchi itakuwa imemalizika. Nipe mawazo yako wewe, umekuwa ukishuhudia mambo haya na mijadala hii ikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Unahisi kama wewe ungekuwa nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Mohamed Dewji, alafu mfanyakazi wako Haji Sunday Manara ambaye anaitumikia Simba Sports Club anapata deals za kutangaza bidhaa za timu nyingine, unahisi ungetengeneza vipengele na Simba iweze kunufaika ama ungemnyima yeye kutangaza moja kwa moja?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.